Najitahidi sana kwenda kanisani.
Ndio.
Nikaenda kwenye mkesha siku hiyo, kwa sababu hilo kanisa nililoenda watu walikuwa wananijua kwamba mimi ni kahaba, navaa nguo za uchi, najiuza.
Eh. Ndio. Ndio.
Nilivyotoka watu wakanikimbilia, yaani na wewe unafika kanisani kweli?
Mm.
Na wewe ina maana nilikuwa ni mtu ambaye sistahili.
Na unatokea wapi na nini Mungu ametenda kwenye maisha yako?
Naitwa Janeti, nimetokea Kahama,
Unatokea Kahama. Ulikuwa unaishi Kahama au unakaa Kahama hadi sasa hivi?
nakaa Kahama mpaka sasa hivi.
Kwa umetoka Kahama sasa hivi umekuja Mwanza.
Nimekuja Mwanza, nimefika jana.
Umefika lini? Okay, tuambie nini Mungu ametenda kwenye maisha yako.
Ilikuwa siku ya mwisho wa mwezi wa kwanza.
Ndio.
Kuna mmoja wa muumini anaabudu hapa.
Kuna mmoja wa muumini anaabudu hapa, eh?
Hapa nilimuelezea shida yangu, nikamwambia mimi natumika huku ila sipendi, natamani kutoka, nimeshindwa toka 2018.
Ndio. Toka 2018.
2018.
Ndio.
Yule muumini akawa ananiambia nitakuwa nakuombea, nitakuwa nalitaja jina lako, Mungu atakukomboa.
Ndio.
Nikawa najitahidi kumpigia simu, namwambia utakuwa wewe hauniombei, mbona nashindwa?
Ndio.
Nikitamani kutoka nashindwa.
Ndio.
Akaniambia wakati wa Mungu ukifika utatoka.
Wakati wa Mungu ukifika utatoka.
Utatoka.
Ndio.
Ilikuwa siku ya mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio.
Nikasikia wito wa kufika madhabahu yake, madhabahu yake anayoabudu.
Ukasikia wito wa kufika madhabahuni, eh? Ndio.
Nikamwambia nakuja, hata kama yakaanza kuinuka makwazo.
Ndio.
Akaniambia usikubali kurudi nyuma, hiyo ndo siku yako. Kweli nikamwambia hata kama nitakuwa niko maiti, basi nibebwe tu nifike kwenye hayo madhabahu yako.
Ndio.
Nikafika nikaonana na baba. Baba nikawa nimemwelezea, nikamwambia mimi nafanya hii kazi, kazi ya ukahaba siipendi.
Ndio.
Nimeteseka na hicho kifungo toka 2018.
Mm.
Baba akawa amenitia moyo, akaniambia mpaka umefika hapa, Mungu anakupenda. Unataka kufanyie nini? Nikamwambia nataka aniongoze namna ya kutoka, kwa sababu hii kazi ndio inayolisha familia, ndio inayonifanya watoto wanasoma, kila kitu, kila nategemea hiyo kazi.
Ndio.
Baba akaniambia Mungu atafungua njia, utapata kazi nyingine na hautatetereka. Nikamwambia nitawezaje, mbona nishajaribu nikashindwa. Akaniambia
Ulishajaribuje labda ukashindwa? Ulijaribuje ukashindwa?
nishajaribu kwenye biashara, lakini biashara zikawa hazisimami, sina kufa, naendelea.
Ndio.
Yani hiyo roho ikawa inanitesa, ila nikawa nateseka, nashindwa namna ya kutoka, yani sehemu ya kusimamia kwamba nifanye biashara gani ili niweze kuiacha, nikashindwa.
Ndio. Ndio.
Baba akaniambia nitaondoka na wewe. Kwanza akaniuliza uko tayari kuanza pale ulipo? Nikamwambia niko tayari. Mimi kipindi nakuja nilitaka aje aniombee nipate mtaji. Nikaa najua kwamba ukiwa na mtaji mkubwa ndio unaweza ukaendesha maisha.
Ndio.
Baba akaniuliza una shilingi ngapi? Nikamwambia. Akasema mbona hiyo ni hela ni nyingi mwanangu, inaweza? Nikamwambia mbona mimi sioni kama inaweza. Akaniambia nitaondoka na wewe, nitaenda kukutafutia chumba cha biashara na nitakibariki na biashara utafungua. Na mimi moyo wangu nikawa na imani kubwa.
Ndio.
Kesho yake ilikuwa Jumapili, nikawepo hapa. Ile ibada ilikuwa kama yangu. Ilikuwa kama yangu. Nikafunguliwa, nikatoka kwenye kile kifungo.
Ndio. Ndio.
Ibada ilivyoisha, niliondoka na baba, tumeenda tumezunguka naye kutafuta sehemu ya biashara, na akaacha ameibariki.
Mhm.
Na nikaweza kufungua biashara. Sasa hivi nasimama na nina amani, namshukuru Mungu. Nimeteseka kwenye kifungo hicho karibia miaka inaweza ikafika 8 au 7.
Ndio.
Nateseka na hicho kifungo, lakini nimekuja kufunguliwa kwenye madhabahu hii. Namshukuru Mungu.
Mungu amekutoa tayari kwenye hicho kifungo.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu, nimeweza sikuja mikono mitupu kwa Mungu.
Amen.
Nimeweza kununua spika hapo ili iendelee kumtukuza Mungu mahali hapa.
Spika umechukua kwa shingapi? Spika umenunua kwa shingapi?
Nimenunua 550,000.
550,000. Amen. Kutoka katika hali ya kutokufanya kitu, amen, hadi kukusaidia ukaweza kufanya nini? Kufanya kitu. Siku hiyo amekuja hapa, nikawa nimeongea nao. Baada ya kuongea naye, amesumbuka sana huyu dada. Hello. Kwa jinsi ambayo nimekaa naye mimi nikaongea naye ile siku ya kwanza, ni mtu ambaye amesumbuliwa sana na hiyo roho. Ogopa, kwani mtu ambaye unatumia mwili wako kwa ajili ya kupata fedha. Amen. So nisikia vizuri? Kulisha familia, kusomesha watoto, kufanya mambo yako yote unatumia mwili wako. Hello? Ni kitu ambacho ni kibaya sana. So nisikia vizuri? Manake unatumia mwili wako kama ni fursa kujipatia fedha. Amen. Ulale na wanaume ili maisha yako yawe vizuri. So nisikia vizuri? Manake ni kifungo kibaya mno kwenye maisha ya watu. Hello? Kama nieleza kaniambia najaribu kwenda kanisani, naenda lakini nashindwa. Nashindwa. Nikamwambia usiwaze, tulia. Hello? Mungu atakusaidia. Baada hapo nikamwambia naona wewe Mungu amekupa neema fulani, ukifanya hii biashara utafanikiwa. Hello? Siku hiyo ilikuwa ni ile siku ambayo tulipika chakula hapa. Wangapi wanakumbuka siku hiyo? Hiyo siku nimemaliza ibada saa ngapi? Saa 1 kasoro. Baada ya hapo nikapanda gari nikaenda na nikaama, nimefika kama saa 10, saa 10 hivi kama sikosei. Kesho yake tukaingia kwenye issue ya kutafuta biashara kwa ajili yake. Hello? Hello? Namshukuru Mungu biashara yake imesimama. Amen. Kwenye biashara unaonaje biashara yako? Hebu tuelezee.
Biashara inazidi kukua kila leo sana.
Inazidi kukua Niambie sasa hivi watu ambao wanakuona sasa hivi wanakuongeleaje?
Yaani watu wanaonizunguka pale, unakuta watu ambao mimi naona na wazidi maisha, lakini wanakaa wananiogopa, wananiona mtu wa tofauti, wananiona mtu mkubwa, wananiona mtu tajiri, lakini sio hivyo. Naojua ni kwa neema tu ya Mungu.
Ndio.
Kutoka kwenye kudharaulika. Nakumbuka ilikuwa mkesha, nilienda kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Ndio.
Nilikuwa najitahidi sana kwenda kanisani.
Ndio.
Nikaenda kwenye mkesha siku hiyo, kwa sababu hilo kanisa nililoenda watu walikuwa wananijua kwamba mimi ni kahaba, navaa nguo za uchi, najiuza.
Ndio. Ndio.
Nilivyotoka watu wakanikimbilia, yaani na wewe unafika kanisani kweli? Na wewe ina maana nilikuwa ni mtu ambaye sistahili, ni mtu ambaye sistahili hata kumsogelea Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi Mungu amenipa neema, watu wananikimbilia kuomba ushauri wa kimungu.
Ndio.
Hata jana kuna mtoto nilikuwa nije naye lakini ilishindikana. Mama yake alisema naomba uende naye kwenye hayo madhabahu yaliyokukomboa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo watu wananikimbilia, hawanikimbilii kwa mabaya, wananikimbilia kwa uzuri. Kwa hiyo Mungu ameweka nguvu kubwa kwenye maisha yangu.
Aha. Uliniambia baada ya kuwa kahama ulipata kanisa ukawa unasali pale kanisani, kwa nini kiliendelea kwenye maisha yako hadi sasa hivi?
Kanisani pale nilipoenda ni kanisa ambalo lina muda mrefu na waumini wapo, lakini nimepata kibali cha kuwa mwana maombi pale, lakini pia haijaishia hapo. Kwa hiyo miezi miwili mitatu nadhani ambayo nimeabudu pale, hamwezi amini, Mungu ameniamini zaidi, nimepewa kitengo cha kuwa muhasibu.
Mhasibu wa kanisa lile.
Ndio.
Hebu pigia Yesu makofi. Yaani kutoka katika hali Ya kukataliwa na wanadamu, kuonekana hufai, Mungu amekutengeneza leo unaonekana ni mwasibu wa kuaminika mbele ya kanisa la Mungu.
Muweza yote, wewe
Amen.
ufananishwi.
Sasa ni wangapi ambao wanapitia vifungo hivi na Mungu akiwaangalia ni chombo chake kabisa? Amen. Ni wateule kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Fadhili
Si ni wengi?
zinazodumu
Saidieni watu. Jana mimi amenionyesha biashara yake hadi nikashangaa.
milele.
Hello. Napo ananiambia nimechukua tu kapicha kadogo, sijachukua eneo lote. Biashara kubwa. Kwa muda mfupi nikabaki nashangaa. Hello. Biashara ya vipodozi ni biashara ambayo ina gharama sana kuianzisha. Amen. Unaweza kuwa na mtaji wa milioni 5 ukaanzisha biashara ya vipodozi ikaonekana kama umeweka 100,000. Amen. Kwa sababu ni vitu ambavyo vina gharama, lakini amenionyesha lile duka hadi nikashangaa, nikawaza umewezaje kulijaza ile duka kwa muda mfupi huo. Sikiliza kila ambacho mtumishi anakuambia, fuata, Mungu atakusaidia. Hello? Hello? Tatizo lenu nyinyi tunawapa maagizo na maelekezo alafu hamfuati vile ambavyo tunawaelekeza. Mafanikio yamo kwenye maelekezo ambayo mtu wa Mungu anakuambia. Kila ambacho anakuambia hicho ndio kilichobeba baraka yako. Yaani nisikilize, ni bora mimi nikupe neno la Mungu sio kukusaidia hela. Hello? Hello? Nikikupa neno manake litakujenga maisha yako yote na litakufanikisha. Tofauti na vile ningekupatia hela, ningekupatia fedha wewe. Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya huyo dada. Chapu kijana mmoja aje afungue hapa.
Milele yote.
Shtuka haraka, cha chapu.
El Shaddai, El Shaddai, muweza yote.
Fungua hapa.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, fananishi Baba.
Haufanani.
Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu, zinazodumu milele yote, milele.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, ufanani.
Elishadai muweza yote, mema ufananishi.
Napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili
fadhili zako
Shika sadaka yako.
zako zinazodumu
Shika mikono yako juu ya sadaka yako. Bwana Yesu, nambariki mtoto wako huyu.
zinazodumu milele yote.
Nambariki mbele za uso wako na mbele za madhabahu yako.
El Shaddai, El Shaddai,
Mbariki kwa sababu umemwokoa na kumsaidia. Mpe nguvu ya kuendelea na kufanikiwa kwenye kila jambo.
muweza yote, wewe ni
Katika jina la Yesu Kristo na kubariki ukafanikiwe. Amen.
ufananishi.
Akae. Chapia Yesu makofi ya shangwe.
napenda kuimba